Huenda Zari the Boss Lady amemkorofisha Shakibu, yani amemkwaza mwenzie ama wametibuana kutokana na hiki ambacho kinaonekana hapa. Yani Shakibu kwa mapenzi yote aliamua kutoka Uganda kuja South Africa ama kwenda South Africa kwa ajili tu ya kumfurahisha Zari, sio ile kwamba kila mara we mwanamke ndo unakuja unanifuata mimi huku Uganda, wakati ni wajibu wangu mimi mwanaume kuhakikisha kwamba nakufikia wewe for element, sio kwamba wewe unakuja na kusumbua na kadhalika. Na ndio maana mara baada ya Shakibu kuonekana South Africa, wengi sana walishangaa kuona kwamba imekuwaje, lakini baadaye hali ambayo ilichosha zaidi watu ni pale alipoonekana Shakibu anaishi nyumbani kwa Zari. Si kwamba alifikia hotel, si kwamba alifikia wapi, ni pale pale mjengoni kwa Zari. Kwa ina maana hata watoto tayari akawa amesha connect nao, kwa sababu akilala akiamka anakutana na watoto na hata alikuwa anaenda nao kwenye michezo na kadhalika. Sijajua huyu wametambulishwaje sasa, ni baba ama ni uncle, I don't know, lakini ndio iko kitu ambacho Zari alikifanya hapa kati. Wengi sana wakaanza pia kumshusha akili kwa sababu watoto tayari walishakaa kikao na inaonekana kabisa kwamba watoto hawa ni wadogo lakini wana akili za kiutu uzima. Kwa vyovyote vile Zari asingepaswa kuyafanya hayo, lakini aliruhusu Shakibu aweze kuja South Africa na zaidi aweze kuishi naye pale nyumbani. Kama umesoma mchezo, ni kama wiki hivi Shakibu na Zari hawajaonekana wakiwa pamoja, na ni tofauti na kipindi cha nyuma. Unaelewa, ni watu ambao yani mara zote unakuwa ama siku zote unakuwa unawaona mara kwa mara wakiwa pamoja. Nazungumzia kwa kipindi hiki ambacho Shakibu alionekana yuko South Africa, lakini ni siku zimepita kweli kweli, Shakibu na Zari hawajaonekana wakiwa kwenye picha ya pamoja ama hawajaonekana wakiwa pamoja. Ni jambo ambalo tayari limeshaanza kuweka mashaka, na vile vile watu wanasema pengine Shakibu amekerwa ama hajapendezwa na tabia ya Zari, kwamba unajua kabisa kwamba mimi niko karibu na wewe, ndiye mpenzi yako kwa sasa, lakini bado unampa kipaumbele ama bado unawasiliana ama bado unaonyesha viashiria vya kumhitaji baby daddy wako ama ex wako yule Diamond Platnumz. Inaelekea kuna vitu ambavyo Zari amekuwa akivionyesha mbele ya macho ya Shakibu, Shakibu amekuwa havipendi. Yani havipendi. Unajua wanaume huwa hawaongeagi. Wakiona kwamba kuna kitu hapa hakijakaa sawa, basi anaondoka zake. Na hili wiki unafahamu ndilo wiki ambalo Diamond Platnumz alifanya yake. Na wengi sana walikuwa wanamtazama Zari, je, atafanya nini kule aliko ikiwa boyfriend wake yupo kule kule. Alafu Diamond ndo hivi ameweza kumtambulisha mtu mwingine tofauti na yeye. Kwa wengi walifikiria, walisubiri hii kuona kwamba Zari atafanya nini, je, atazidisha mapicha picha ama ni vipi, lakini matokeo yake Zari ni kama amenywea. Yaani amenywea, hajaposti picha yoyote ile akiwa na boyfriend wake, licha ya kwamba boyfriend wake alikuwa mahali hapo. Lakini pia huenda hili jambo la Zari kuongea na mama mkwe wake ama mama Dangote, bibi watoto zake, kusema kwamba atawapeleka watoto kule kipindi cha Christmas, ndicho ambacho kimemkwaza Shakibu. Yes, inakuwaje wewe unapeleka watoto kwani baba yao si ana uwezo? Hawezi akawaagizia ndege ama hawezi tu akaja kuwachukua mtu yoyote akawapeleka kule, wewe ukaacha kwenda? Sababu unajua mtu unakuwa unaelewa kabisa kwa nini wewe unaenda, wakati watoto wanaweza wakaenda kwa namna yoyote ile na wakarudi vile vile kwa hali ya kiusalama. Kwa vyote vile Diamond Platnumz angepaswa kuja kuwachukua hao watoto, lakini ameona kama ni njia ya kujipendekeza kwa sababu tayari ameshaona, yani Zari tayari ameshaona kwamba kule Bongo kinachoendelea kinaweza kikanitoa mimi kwenye reli. Tayari Zuchu yuko mjengoni, mimi nitapata nafasi kweli? Kwa ameomba nafasi ili aje atengeneze ama aje kumkomesha Zuchu, huku boyfriend wake ameonyesha ile hali ya kukasirika. Na hivi ninavyokuambia, Shakibu amekwea pipa zake, amerudi zake huko Uganda. Ni kwa nini ameondoka? Of course kuondoka inaweza ikawa ni muda sahihi wa kuondoka umefika, kwa sababu ameshakaa karibia wiki 3 hivi ama wiki 2 South Africa, lakini shida ipo ni kwenye mazingira aliyoondokea. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Shakibu anaweza kaondoka katika mazingira haya, sababu alikuwa kwa mpenzi wake na si kawaida. Kama aliweza kumpokea Zari, kwa nini asiweze kumsindikiza? Shakibu anaondoka mwenyewe.
Kama mkiwa anapanda ndege mwenyewe ile Uganda, ndege ya Uganda Airlines, yani anaipanda peke yake. Hatujaona uwepo wa Zari. Ama Zari alikuwepo, sema sisi tu ndo tumeshindwa kumuona? Hapana. Laiti kama angekuwepo basi tungeweza kumuona. Si rahisi kabisa Zari akaficha jambo linalohusiana na yeye na boyfriend wake. Kwa Shakibu ameondoka kinyonge, afu ukizingatia ndizo hizo stories zinazovuma, yani za Zari kuongea na Mama Dangote na kusema kwamba atawapeleka watoto kule Christmas, waende wakale Christmas na familia yao katika hiki kipindi cha likizo. Wena Shakibu hakupenda hilo jambo. Yes, ni sawa, ni watoto wanaweza wakaenda, lakini si lazima wewe uende, na pengine kuna vitu ambavyo yeye Zari amekuwa akivionyesha mbele ya Shakibu. Unafahamu, unapokaa nyumbani kwa mtu ndipo unapomfahamu vizuri. Kipindi ambacho Zari anaenda kwa Shakibu alikuwa anakaa maybe siku mbili tu na kurudi, kwa sababu alikuwa anaenda ni weekend, alikuwa anaenda zake Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anageuka. Ni ngumu sana mtu kuisoma tabia ya mtu kuliko yule ambaye anakaa na wewe karibia zaidi ya wiki moja ama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, anajukua anakusoma kama simu anaipekua, kama ni kwa huenda kuna vitu ambavyo yeye kama yeye Shakibu ameviona kwa Zari kwamba sio sawa, na pengine wametibuana, yani wametibuana kwa sababu kwa vyovyote hivi, kwa vyovyote vile jinsi ambavyo hao wawili walikuwa na huba la kupindukia, yani ni picha ambayo haisomeki kabisa. Kupitia kwenye Snapchat yake Shakibu ameweza kushare video akiwa anakwea ndege ya Uganda, yani kwa na maana nyingine ni kwamba anaondoka kutoka South Africa kurudi kwao Uganda. Na South Africa alienda kwa ajili ya mpenzi wake, na tukamwona vile vile muda mwingi sana akiwa na Zari nyumbani kwa Zari na watoto wa Zari. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli kwanza imekuwa ni ghafla, na hata kama sio ghafla, umeenda kwa mpenzi wako, mbona unaonekana ukiwa peke yako airport? Ina maana hajaondoka vizuri. Zari kuna vitu ambavyo amevifanya vimemkwaza huyu mtu, na sio vingine bali ni namna fulani ambayo anakuwa anajichekesha chekesha sana kwenye hii familia, ama kuonyesha kwamba yani kuna namna fulani pia kujipendekeza. Sasa mwanaume unapomuonyesha picha hiyo ni lazima tu anakwazika. Yes, yani kuna vitu ambavyo mtu akiviona unaona kabisa kwamba hapa hapana, huyu mimi anithamini ama yuko na mimi tu kwa sababu zake binafsi, ila moyo wake haupo kwangu. Unaona, yani moyo wangu haupo kwangu kabisa. Kwa ametafuta upenyo Zari we kupitia watoto, mpaka anasema kwamba awapeleke watoto kipindi cha Christmas. Kwani hawezi kuwatuma watoto wakapokelewa na baba yao? Shida ni nini? Watu wameuliza. Kwa hiyo hata yeye Shakibu huenda hili jambo limemkwaza na hajalipokea vizuri, na pengine Zari amekaza, anadai kwamba anahitaji kwenda huko Bongo, Dar es Salaam. Mambo hayo. Sasa kama Zari amekozana na Shakibu kwa kipindi hiki, watu ndio watagundua kabisa kwamba ni kweli Zari ameumizwa na mapenzi ya Zuchu na Diamond. Kwa kweli sio kitu rahisi. Na unafahamu kati ya wanawake ambao wanatafsiriwa kwamba hawaja move on ni hawa wawili, yani namzungumzia, I mean ni wawili of course especially, yani Hamisa pamoja na Zari. Tanasha at least anaonyesha ile hali ya yani mimi akinipenda Mungu sasa hivi inatosha, sina hata habari na maex ama na watu wengine. Lakini unapomzungumzia Zari, unapomzungumzia Hamisa, unaona kabisa kuna vitu, licha kwamba Hamisa naye anajitahidi kutokuonyesha ile hali ya kuonekana kwamba bado yupo kwa Diamond ama bado yupo na Diamond, naelewa. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo jamani. Achilia komenti yako hapo juu ya haya. Unafikiri ndicho kitu ambacho Shakibu amekwazika na kujikuta tu akiondoka zake, pengine hata kabla ya siku kufikia za kuondoka, ama siku ambazo alizoplani kuondoka, na anaondoka katika mazingira ya upweke akiwa peke yake. Anyway, bado tunaendelea kuona pengine hata huyu ambaye amemchukua video ndiye Zari, ama pengine kuna picha za pamoja Zari akimsindikiza. Kwa hiyo tusiweke ile kuiamini kabisa, lakini kwa kweli Shakibu anaonekana amenywea, alafu ukizingatia siku mbili tatu hizi ama nne ama tano hatujaona zile picha za pamoja ya Zari na Shakibu. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Zari ameshaharibu ama nini? Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.